Ama kwa namna yote ile magonjwa yameingia kwenye mifugo ama kwenye kilimo, sasa tuweze kufanya nini tuweze kunusurika na hilo? NBC wakaona hapana, tuweke bima kwa mazao na mifugo ili hata likitokea tatizo lolote, basi wewe mfugaji na mkulima unakuwa upo salama. Nami niungane nao kuwaomba ndugu zangu wakulima na wafugaji tuweze kuweka bima katika mazao na mifugo yetu ili pale matatizo mbalimbali yanapoweza kujitokeza, basi tuweze kuwa salama na kwamba kuwa hatuwezi kutetereka na majanga yale ambayo yanaweza kutukuta. Uwekezaji huu unaofanywa na NBC umekuwa ni msaada mkubwa sana kwa serikali katika kutoa ajira, kueneza elimu ya fedha na kuchangia pato la taifa kwa mmoja mmoja, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Kwa mara nyingine tena niipongeze sana NBC kwa jitihada zake hizi. Ndugu zangu wakulima na wafugaji na wageni waalikwa wote, ni faraja kubwa kwangu na kwa serikali kwa ujumla kuona wadau wa maendeleo wanaungana nasi ili kutafuta suluhu ya changamoto zinazoikabili jamii yetu na hasa kuchangia mafanikio ama kufanikisha ile ajenda ya serikali ya 10-30 10-30 ya kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Tunaipongeza sana benki ya NBC kwa kuja na kampeni hii yenye lengo la kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha kilimo hapa nchini. Tunafurahi zaidi kusikia kuwa kuna zawadi zenye thamani kubwa zaidi ambazo wote zimetajwa hapa na baadhi yake zimeweza kuwekwa pale na mimi nitazizindua, na nyingine zimesema zipo kama vile mizani, lakini na mengineo ambayo tayari meneja wetu wa tawi la Tukuyu ameweza kuzitaja, kama vile simu janja, pikipiki ambazo tunaziona hapo, lakini pia amesema kuna mizani ya kidijitali ambazo na sifa zake amezitaja, kwa ajili ya wakulima na vyama vya ushirika wanaoweza kujishindia kwa kufungua akaunti na kuweka pesa zao zitokanazo kwenye shughuli zao za kilimo na ufugaji. Napenda pia kusisitiza umuhimu wa wakulima wetu kuchangamkia fursa zinazotolewa kupitia kampeni hii, ikiwemo kufungua akaunti za NBC shambani ambazo zitawapa nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali. Na hapa zimetajwa fursa na unafuu na faida kubwa inayopatikana katika akaunti hii ya shambani. Tunaona haina makato, lakini masharti yake ni nafuu. Kwa hiyo nami niungane na NBC kuomba ndugu zangu wakulima na wafugaji tuchangamkie fursa hii ya kufungua akaunti ya shambani ili tuweze kutumia fursa hii ambao wenzetu wa benki ya NBC wameweza kuileta kwetu, nasi tuipokee na tuweze kuichangamkia. Lakini pia nimefurahi kusikia kuwa wakulima wanaweza kupata mikopo ya vitendea kazi muhimu kama vile matrekta na zana nyingine za kilimo za pembejeo za kilimo na mikopo ya malipo ya awali kwa wakulima. Huduma za bima zinazotolewa na NBC pia ni muhimu sana kwa wakulima, hasa katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo nimezitaja, hususan za mabadiliko ya tabia nchi, na kuhakikisha kuwa wanakata bima ya mazao na kuzingatia usalama wa afya yao na familia zao, lakini pia kwa mifugo yetu. Kampeni hii inawalenga wakulima na wafugaji wote kutoka katika wilaya zetu zote mbili, kwa maana ya Rungwe na kule Tukuyu, ana maana na kule Kyela, kwa maana ya hapa Tukuyu na kule Kyela. Hivyo na wasii wakulima wote, vyama vya msingi na vikuu kuchangamkia fursa hii kwa kuweka fedha za mauzo ya kahawa na mazao mengine kwenye akaunti za NBC shambani ili kuweza kuingia kwenye draw ya zawadi hizi muhimu ambazo wenzetu benki ya NBC wanatuletea sisi wakulima na wafugaji. Ndugu zangu wakulima na wafugaji, kwa kumalizia, napenda kuipongeza sana benki ya NBC kwa kampeni hii ambayo nina uhakika itakuwa na mafanikio makubwa katika kuinua sekta ya kilimo hususan kwa wilaya zetu hizi mbili kwa maana ya
Kwa kuitikia wito wa serikali ya awamu ya sita na kuchangia katika kufanikisha ajenda ya 10-30 ya kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo kutoka asilimia 5 hadi 10 ifikapo mwaka 2030, imebuni huduma mbalimbali ili kuchagiza ufanikishwaji wa wito huu. Miongoni mwa huduma hizi ni kampeni yetu ya Shinda Mechi Zako Kinamna Yako na NBC Shambani wilayani Rungwe na Kyela. Ili kuongeza motisha Na ufanisi wao katika uzalishaji wa mazao yote yanayopatikana katika wilaya hizi na mifugo. Lakini pia kampeni hii inakwenda sambamba na mafunzo ya huduma zetu kama vile bima ya mazao na bima ya afya, uwakala huduma za kidijitali, mikopo ya zana za kilimo na pembejeo, ujenzi wa maghala, kusaidia shughuli za wakulima na vikundi vyao katika maandalizi ya msimu na masoko ya mazao. Ndugu mgeni rasmi, hii ni mara ya kwanza kwa kampeni hii ya NBC Shambani kwa mkoa wa Mbeya, lakini kampeni hii ina misimu zaidi ya mitatu katika mikoa mingine kama vile Songea, Mtwara, Lindi, ambapo benki iliadhimia kuweka msisitizo na kuinua kiuchumi wakulima na vyama vyao vya mazao ya korosho, mbaazi na ufuta, na sasa huko tunakwenda kwenye mazao ya Rungwe pia. Tunajivunia kuona mabadiliko makubwa ya uzalishaji na ukuaji wa uchumi kwa wakulima katika mikoa hii, na bado tunaendelea kutoa huduma mbalimbali ili kuinua kilimo na ufugaji katika sehemu mbalimbali za nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na uzinduzi wa kampeni hii kwa wakulima wilaya ya Rungwe na Kyela, pia tunatoa huduma mbalimbali kwa wakulima ikiwemo ufunguaji wa akaunti za wakulima ambazo hazina makato ya mwezi, gharama nafuu za kutuma na kutoa pesa, faida kwa salio zaidi ya 100,000, huduma za mikopo kwa mkulima mmoja mmoja kwa ajili ya zana za kilimo kama matrekta na kupitia kwenye AMCOS zao. Vile vile tunatoa huduma ya bima ya afya kwa wakulima kwa kutambua umuhimu wa afya bora katika kujenga uchumi na maendeleo. Hivyo basi benki ya NBC inatoa elimu ya bima na huduma za bima kwa wakulima ili kuwapa uhakika wa matibabu wa afya zao na familia zao kama tulivyogusia hapa mwanzo. Pia tunatoa huduma za bima za kilimo. Bima hii imeonekana kuwa na faida sana kwa wakulima wa mazao, hasa mazao ya msimu kama zao la kahawa, ili kuwakinga wakulima na majanga yanayoweza kujitokeza kulingana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu mgeni rasmi, kupitia uzinduzi huu wa kampeni ya Shinda Mechi Zako Kinamna Yako na NBC Shambani, wakulima wataweza kujishindia zawadi mbalimbali kama vile simu janja, smartphone, pikipiki na pia mizani. Kwa upande wa AMCOS na Union watapata fursa za kujishindia pikipiki na mizani ya kupimia.
Kwa kutuona sisi wakulima. Sisi wakulima tulikuwa hatuna benki katika nchi yetu, yani inayotujali. Mimi naweza kusema kwamba benki ya NBC imeingia au imetuchukua sisi wakulima kwamba na sisi tunafaa kuingia kwenye vyombo vya kifedha, kwani benki hii moja kwamba tunafungua akaunti bila gharama yoyote, lakini pia hata uendeshaji wa akaunti ni bure. Kwa hiyo nafuu kwa wakulima. Lakini lingine, mikopo kwa wakulima. Sisi wakulima hatuna dhamana, lakini kupitia AMCOS zetu tunapata mikopo. Tunapata mikopo ya pembejeo za kilimo. Kwa hiyo tunawashukuru sana NBC. Tunawaomba NBC hiyo mikopo mnayotupa kwa ajili ya AMCOS, lakini pia tunaomba hata mkulima mmoja mmoja kwa kudhaminiwa na AMCOS mtupatie hiyo mikopo, japo katika mafunzo ambayo mmetoa au katika maelezo ya shughuli za kibenki katika NBC mmesema kwamba mkulima anaweza kupata mkopo kupitia AMCOS yake. Sasa naomba hiyo mikopo itolewe pasipo masharti makubwa kama jinsi tunavyopata mikopo ya pembejeo. Mikopo ya pembejeo za kilimo tunapata bila masharti yoyote. Sasa tunaomba hata mikopo ya watu binafsi kupitia AMCOS. Sisi wakulima tunahitaji vitu, kwa mfano tunahitaji guta la kusombea mazao kama kahawa, kusogeza kwenye vyama vyetu. Kwa hiyo tunaomba benki iweze kutuhudumia. Lakini pia tunawashukuru sana NBC kwa bima ya afya. Tunahitaji afya ili tufanye kazi. Tunahitaji afya ili familia zetu ziweze kuimarika na kufanya kazi ya uzalishaji mali. Lakini pia tunawashukuru pia kwa elimu ya bima ya kilimo. Ni kweli kabisa bima ya kilimo kwetu hiyo elimu ni ngeni, tunasema asante na tutaendelea kuwatumia Au kutumia matawi yetu yaliyopo karibu kwa maelezo zaidi, na tutafungua bima kwa ajili ya mazao yetu. Tunasema asante sana. Lakini pia tunashukuru sana NBC kwa hafla hii mliotuandalia ili kutupa elimu hii. Nasema asante sana.
Ni Maseta, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Wafugaji Rungwe kwa maana ya UWAWARU. Ninashukuru sana kwa benki ya NBC leo wametualika kuhudhuria shughuli yao ambao walikuwa wanatoa tawazi na uzinduzi wa kampeni yao ambayo wameifanya katika ukumbi wa Landmark, ambayo tunadhani kwa sisi wakulima ingetufaa zaidi. Hapo ndani tulikuwa na wakulima pia na wafugaji, lakini mimi kama mfugaji tumeondoka na manufaa makubwa kwa sababu tumeiona benki ya NBC inakuja kutusaidia na naamini hasa wanawake itatusaidia zaidi. Tuna changamoto kubwa kwenye wilaya yetu ya Rungwe, hasa halmashauri yetu ya Rungwe. Tunafuga kisasa na tunawalisha vizuri, lakini changamoto kubwa tulionayo ni kwamba ng'ombe wetu wanakula jani la kijani muda wote, wanakula chakula kibichi. Lakini changamoto ya pili ni kwamba kile chakula cha ziada ambacho ni mashudu, madini, iko gharama kubwa sana, kwa maana halisi ya kwamba wafugaji wanashindwa kufanya nini kumudu. Lakini suluhisho ya hiyo tatizo kwetu sisi tunaiona ni kupata chakula cha ziada, hasa majani makavu kutoka kwenye maeneo jirani. Kwa mfano, kuna shamba la serikali Mbarali wanatengeneza zile hays, kuna majani makavu kutoka maeneo mengine, na hayo yote yanahitaji mtaji, yanahitaji tuwe na fedha, kwa sababu sisi wilaya yetu ya Rungwe haina msimu wa jua, kwa hatuna chakula kikavu, na huwezi kusubiri chakula kikavu kwa sababu huwezi kukitengeneza. Lakini pia hatuna maeneo space kubwa kwamba unaweza ukapanda majani eneo kubwa na ukatengeneza. Kwa hiyo benki ya NBC wamekuja kama mkombozi wetu, kwa sababu tunaamini tutakwenda tukakope kama wafugaji, tukakope kama wakulima, na baadaye tuende tukanunue chakula cha ziada kwa mahitaji yetu sisi wenyewe, lakini hata kuwauzia wakulima wafugaji wenzetu ambao hawako kwenye taasisi yetu ya UWAWARU. Tunaamini tukifanya hivyo ng'ombe wetu watazalisha zaidi, kwa sababu ni ng'ombe bora, lakini wanakosa kile chakula bora.